Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Sayuni Nehemia Msuya, nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali kwa ajili ya kufika siku ya leo kwa ajili ya kumshuhudia Mungu kwa yale Mungu ambayo amenitendea. Ilikuwa mwaka 2018 mwezi wa 7 niliumwa na tumbo sana. Nikaenda kupata vipimo nikaambiwa na UTI. Nikapewa dawa, nikachoma sindano, lakini bado haikutosha, tumbo likaendelea kuuma. Nikaambiwa niende kwenye hospitali kubwa nikaone madaktari bingwa wanawake. Nikaenda kupimwa, nikaambiwa nina uvimbe tumboni. Nikaendelea na matibabu, nikaendelea kutumia dawa za asili, nilipoteza kama 800,000 lakini bado sikupona. Ikafikia hatua ya kuambiwa nifanyie operation. Mwaka 2019 mwezi wa 3 kukatokea corona, sikuweza kufanyia operation. Tukaendelea na matibabu, kaendelea kutumia dawa. Nitumia dawa za aina nyingi, nimezibeba. Jinsi ninavyoendelea kuumwa, maumivu yanavyokuwa makali ndivyo ninavyoendelea kutumia dawa ambazo za mwisho kabisa zilikuwa ni hizi hapa. Haikutosha, ikafika mwaka 2020 nikaendelea na matibabu hivyo hivyo. Corona ikaendelea, sikuweza kufanya operation. Ikafika mwezi wa 11 nikaambiwa uvimbe umekuwa mkubwa sana kama inavyoonekana hapa. Nikapelekwa hospitali ya Muhimbili. Walivyoona uvimbe umekuwa mkubwa sana wakasema inatakiwa niende kama emergency maana uvimbe umekuwa mkubwa sana. Nikaja hospitali ya Amana nikapewa referral ya kwenda Mloganzila. Nikapewa vipimo vya MRI kwa lisali moja ni 400,000. Lakini Mungu aliniwekea mkono kwa muda wote huo, Mungu alinipa watu wa kunibeba na kunilipia matibabu. Ilipofika mwezi wa 11 nikatakiwa kufanyia operation. Nilienda siku ya Alhamisi, nikapewa muda wa kufanyia operation, ilikuwa ni siku ya Jumatano wiki inayokuja. Jumanne ilikuwa ninapewa kliniki ya usingizi. Kabla sijafika kufanyia operation, baba yangu akafariki Jumamosi kuamkia Jumapili, kabla sijaenda kupata kliniki ya usingizi. Nikarudi nikamzika babangu, nikamwambia daktari, daktari akamwambia basi kamzike baba kwanza alafu ndio utarudi kufanya operation. Kabla sijaenda, kabla tulipomzika baba tulipomaliza, mama yangu akapata neema ya kuja hapa. Akaambiwa na mama yangu Profesa Hulda aje apate kupumzika kidogo kwa sababu alipata pressure. Akaja akahudhuria semina ile ya mizimu Januari mwaka 2021. Kabla haijaisha mama yangu akarudi nyumbani akaniambia nije kwanza mimi, maana mimi matatizo yangu ni mengi. Nikaja nikahudhuria semina ya mizimu mpaka ikaisha. Nikasema siendi tena kufanyia operation maana hapa kuna Mungu wa kweli. Kaendelea kuhudhuria hapa mpaka leo, namshukuru Mungu, Mungu ameniponya uvimbe.
Amen. She's here to give glory to God. She explained a lot of things. I'll just summarize it because of our time. She went through a sickness. When she went to the hospital, the doctor told it was an infection. After that, they told her it is a tumor, and they wanted to perform operation over her. But she came, the mother came to this altar after like 2 years after she started getting sick. And the mother told her to come, and she came to that seminar we heard about idols and gods. And from then, she did not attend the operation, but God have touched her. She's here to give glory.
Kwa hii ni picha za nini?
That is a picture of the tumor that she had in.
Ni za uvimbe ambao ulikuwa tumboni. Za uvimbe ambao ulikuwa tumboni.
Hizi ni picha ambazo zinaonyesha uvimbe uliokuwa tumboni.
Ulikuwa ni kama mtu wa mimba ya miezi 8, tumbo lilikuwa kubwa sana hivi.
Her stomach was so little as if someone was pregnant.
Kwa hiyo mabadiliko yalianza ulipoanza kuja hapa.
Ndio baba.
So changes started when she started coming here.
Na mara ya kwanza ulikuta tunajifunza nini, au ilikuwa ni semina,
Ilikuwa ni semina ya mizimu.
ilikuwa semina ya nini?
Ya mizimu.
It was a seminar of
Ya mizimu.
Ndio.
idols and gods.
Kwa hiyo ulikuwa ukafanyiwa operation kama ulivyosema, lakini ghafla akafa nani?
Ndio baba. Akafa baba.
Baba yako mzazi.
Her father
Ndio.
Kwa hiyo ukaahirisha kufanyiwa operation kwa sababu tayari una msiba.
died before she attended them.
Ndio baba.
Mlipomaliza msiba, mamako ndio akatangulia kuja huku na ndio akakwambia wewe uje hapa.
Ndio baba. Ndio baba.
Nini kilitokea ulipokuja?
Nilivyokuja tumbo likaendelea kuisha, likaendelea kuisha mpaka uvimbe ukaisha.
Mpaka uvimbe ukaisha.
As she came to the altar and received prayers, The stomach started going back to normal until the tumor was gone.
Ndio baba.
Polyclinic Kundi, Tabata, Segerea.
She went to a lot and different hospitals. One of the biggest hospitals in
Hii ya wapi?
Ya referral ya kupelekwa Muhimbili.
Hizi ni
Ilikuwa ni ya referral. Hii hapa ni ya Mloganzila hii.
that was referral to be referred.
Manzira ni wapi?
Mloganzila iko Dar es Salaam.
Iko Dar es Salaam, Mloganzila Hospital, ambao ndio ilikuwa wamekurufaa huko kwa ajili ya haya mauvimbe haya.
Mloganzila, Mloganzila Hospital. Ndio.
Na hivi ni vipimo vya kidaktari.
And those are the tests done by the doctors.
Na hizi ni nini hizi mama?
Hizi nilitumia pesa zaidi ya milioni 1 kwa ajili ya matibabu.
Hizi naona receipt kwa ajili kulipia matibabu.
Ndio.
My God. Lakini Mungu akaingilia kati ulipokuja hapa akakufungua.
Mungu akaniponya.
Mungu akakuponya.
And God healed her when she came here.
Ndio baba.
Na hizi ni baadhi ya dawa ulizokuwa unazitumia.
Those are some of the medicines that she used to take.
Tumbo likiuma sana ndio nilikuwa natumia dawa hizi hapa. Hizi ndio zilikuwa za mwisho kabisa. Tumbo likifikia mwisho kabisa ndio ngapewa hizi hapa.
Okay. Kwa hiyo
Nilienda kwenye makanisa mbalimbali nikatumia mafuta, maji, chumba changu kilikuwa kimejaa maji, mafuta, lakini sikupona.
She went to different places,
Mungu hakuja na hayo mafuta, hakuja na maji, alikuja kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
but God have healed her.
Si ndio? My God. Kwa hiyo zote hizi naona ni risiti za benki NMB Bank. Ulikuwa ndio unalipia matibabu huko.
Ndio baba. Ndio baba.
Those are the receipts that she used to pay.
Unaweza ukaona risiti zilivyo nyingi hizi.
A lot of receipts because she went to different hospitals.
Yes. Lakini mwisho wa siku Mungu amejitukuza.
But God have glorified
Ndio baba.
Kwa hiyo Yesu amekuponya.
himself.
Yesu ameniponya baba.
And Jesus have healed her.
Na hata tumbo sasa uliosema limevimba, liko sawa kabisa.
Ndio baba.
Even the stomach that was once swollen, now the stomach is back to normal.
Si mnaona hata katumbo kake kama kabinti kadogo. Jamani. Jamani. Sijui nimwimbie wimbo gani Mungu aliye hai.
I don't know what song to sing to the Lord.
Jesus.
Father,
Sante kwa kumponya mtoto wako
thank you for healing your child.
na uvimbe ambao ulikuwa unatishia maisha yake.
The pain that was tormenting her life.
Na kwa njia hii Bwana,
And for this way, Lord,
wengi ambao wamekata tamaa,
most of them that have given up,
ambao wanasumbuliwa na uvimbe,
that are suffering from tumors,
ambao hawajui wafanye nini, waponye Bwana kupitia ushuhuda huu, kama ulivyomponya mtoto wako huyu.
and they don't know what to do, heal them through this testimony as you healed your child.
Nami nambariki kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo.
And I bless her from this moment in the name of Jesus Christ.
Maisha yako yawe yamebarikiwa kutoka leo, na ukainuliwa ukawe mtu mwingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Let your life be blessed from this day and be blessed and be a different person in the name of Jesus Christ, the living God.
Mpe Yesu makofi.